Mtu wangu wa faida, bila shaka unamfahamu Karim Mandonga ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya nchi yetu Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na aina za maneno, aina za tambo ambazo anatumia wakati akiwa anajiandaa katika mapambano yake mbalimbali. Mbali na Mandonga kuwa na zile tambo, namna ambavyo anajinasibu na kujinadi dhidi ya huyu ambaye anakwenda kupambana naye. Mtu wangu wa faida, kama ni mtu fulani hivi muoga muoga, unaweza ukakimbia pambano, sababu bwana Mandonga anajua kujibrand, si mchezo. Umeona bwana, unaikumbuka ngumi Ndoege, sijui unaikumbuka Peleso. Umeona, ukienda huku imo, ukienda kule imo, ukikimbia huku imo, ukienda mbinguni bare bare da imo. Umeona bwana, you remember mwaka jana pia alienda Kenya na mwamba, kumbe mpaka Kenya bwana anao mashabiki wa kucheba. Umeona bwana, Karim Mandonga, yani sio DSM tu, umeona eh? Mpaka Nairobi Kenya mwamba anao mashabiki wa kutosha, mpaka ma t-shirt wameprint. Na Kenya kule kulikuwa na pambano, umeona bwana, na lile pambano lilikuwa na mabondia wengi, lakini kwa takwimu za haraka haraka ambazo zilifanyika naonyesha watu wengi ambao walijaa kwenye ule ukumbi siku ile ni mashabiki wa Karim Mandonga kutoka Tanzania. Mtu wangu wa faida, Karim Mandonga amekuja na ngumi nyingine, ukiacha Ndoige, ukiacha na Peleso, amekuja na ngumi nyingine inaitwa Kantangaze. Umeona bwana, ameinadi na kuibrand vya kutosha. Anasema usipomtangaza, basi mtu wangu wa faida, hiyo ngumi ikikupata lazima upatwe na maradhi ya kudumu, yaani lazima upatwe na maradhi ya ajabu ajabu, kuweweseka. Umeona bwana, hapa na pale. Ni kuelekea tarehe 26 mwezi huu hapa wa pili 2023. Nilikuwa najiuliza bwana, Karim Mandonga vipi bwana, mbona kumepoa poa huko mtandaoni, what happened? Kumbe alikuwa anajipanga, au sio bwana? Tutarajie tarehe 26 Karim Mandonga, hiyo ngumi hiyo ya Kantangaze itamtangaza na kumpeleka mbali zaidi, ama ndio yule yule Karim Mandonga ambaye tumemzoea kupoteza. Hii ni RF Entertainment na mimi rafiki yako wa faida.